Nina ombi.
Ombi gani, Samira?
Naomba niende duniani.
Duniani unaenda kufanya nini?
Naenda kuisaidia nafsi yangu. Baba yetu anataka kutolewa kafara.
Mimi ni nani nisikubali ombi lako, Samira? Unaweza kwenda.
Asante, niliamini huwezi kuniangusha. Niham, amka. Usiogope. Wewe ni nani? Usiogope, mimi ni Samira, lakini sio yule unaomjua. Naomba usikilize vizuri. Baraka si mtu mzuri kabisa. Baraka? Ndiyo. Kuna kitu anapanga. Nenda kumwambia baba yako asimsikilize chochote atachomwambia. Lakini baba atasikiliza kweli? Lazima ujaribu kabla hujachelewa.
Kutoka gizani, kutoka mahali ambapo mwanga hauingii, Samira amerudi duniani, si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya kivuli chake Nirhamu. Kuzimu kulimlea, dunia kamsubiri, Samira akarudi, siri moyoni amebeba, kivuli chake Nirhamu kinamuita usiku, njoo unisaidie.
Nini nakuagiza dukani, nenda haraka usichelewe.
Safari si umbali baba, bali ni kivuli kinachokufuata. Aliyetolewa anarudi na aliyebaki atachaguliwa.
Na maana gani?
Utajua muda ukifika.
Ah, Baraka.
Ah, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Safi kabisa.
Kama kawa.
Naona umeongeza mtoto.
Mm.
Oa, Amari. Yaani unajua nini? Umeona kitu sio cha kawaida. Kuna sehemu wameficha mzigo. Lakini si mzigo wa kawaida. Unajua nini? Ni mzigo unaovuta roho ya mwenye tamaa.
Pesa
ni zaidi ya pesa au bahati ya maisha au mwisho wake.
Una uhakika?
Kilichofichwa ardhini hufunguliwa kwa damu, na aliyechagua tamaa hufunguliwa njia yake.
Basi tutaenda kesho.
Ah, kesho basi sawa.
Omari, siku hizi haonekani kabisa.
Ni mambo tu ya mjini, si unajua kuna shughuli zinanifanya niwe bize.
Lakini Omari, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Nilikuona juzi ukiwa na Baraka. Mlikuwa mnafanya kazi gani pamoja?
Kwanza, kuna shida gani mimi nikiwa na Baraka? Baraka ni rafiki yangu, na kama tumeonekana pamoja, sidhani kama kuna jambo la kushangaza.
Hakuna shida, niliuliza tu. Sawa. Lakini kuwa makini Omari, kabla mambo hayajaharibika.
Makini na nini?
Wakati mwingine rafiki anayekusogeza karibu na mali ndiye anayekusogeza karibu na matatizo.
Unaongea kama unanijua kuliko hata ninavyojijua mwenyewe.
Nimeongea tu.
Mke wangu, kesho tatoka kidogo na rafiki yangu, lakini sitachelewa kurudi.
Mume wangu, unaenda kufanya nini?
Mke wangu, hayo ni mambo ya wanaume, kutafuta pesa.
Sawa.
Nilham,
Ndiyo baba.
umesimama kwa muda gani hapa?
Muda si kitu. Kile kinachokuja ndio muhimu zaidi. Relax, please. Vanish.
Hebu acha maneno yako ya ajabu.
Tamaa ni mgeni, lakini ondoka na mwenye nyumba. Si kila macho huona ukweli, lakini kila roho huhisi hatari. Kesho si safari ya pesa, ni safari ya kafara.
Umeona? Umeona maneno ya mtoto wako?
Hata mimi siku hizi huyu mtoto simuelewi kabisa.
Ah, watoto bwana.
Baraka, kuna jambo linanisumbua sana akili yangu.
Jambo gani?
Mke wangu anaonekana kupinga sana ili swala la wewe na mimi kutoka kesho. Yaani anaonekana kama kuna kitu hakiko sawa.
Omari, usifanye kosa la kusikiliza kila kitu unachoambiwa nyumbani.
Lakini yeye ni mke wangu na anaweza akawa na sababu zake labda.
Sababu? Ngoja nikwambie Omari. Unajua wanawake wengi siku hizi wakiona mwanaume anataka kusonga mbele, wanaanza kumtia hofu.
Una maana gani?
Sikia nikwambie ndugu yangu, maendeleo yana gharama sana.
Mama,
Umenishtua. Ulikuwa wapi?
Usimruhusu baba aende na Baraka.
Kwa nini unasema hivyo?
Baraka si mtu kamili.
Una maana gani?
Aliye na kivuli kisicho chake hubeba roho isiyo yake. Baraka ana kivuli kisicho cha binadamu.
Hii ni kweli au unanitisha?
Siri haimtishi anayejua, inamuua anayeikataa. Glass Melka Moshla.
Una maana gani na maneno yako ya ajabu hivi?
Wakati mwingine mtu wa karibu kabisa ndiye anakuwa mtu wa kwanza kuzuia kuyafikia malengo yako. Mtu mwenye tamaa ya mafanikio hawezi kuogopa kila kivuli anachokiona. Unaona hii ardhi, kila kitu kilichofichwa chini yake ni siri.
Lakini vipi kama kuna hatari?
Na siri kubwa hazifunguki kwa watu wenye mioyo ya uoga. Kesho ukiamua, huwezi kubaki kwa sababu ya maneno ya mke wako. Na usije ukajuta ndugu yangu, siku utakaposikia mtu mwingine amechukua kile ambacho kilistahili kuwa chako. Alafu na ukumbuke Omari, mali haimsubiri mwenye kusita.
Basi sawa, kesho tutaenda.
Aliyefungua mlango wa damu anahitaji damu kufunga. Hatari haipo mbali, ipo karibu kuliko pumzi yako.
Tajaribu, lakini sidhani.
Baba, Baraka alikuwa anafuata nini pale nyumbani?
Hayo ni mambo ya wakubwa, hayakuhusu.
He? Usimdharau mdogo, kwa sababu tone dogo la sumu huangusha mwili mkubwa.
Unamaanisha nini?
Mdharau mdogo ndio huona kivuli kabla ya mwanga kuzimika.
Hii ni nini?
Aliye karibu na moto haoni moshi wake, lakini atahisi joto lake huku akiteketea. La Mortal Flash.
Hayo maneno yako yasiyokuwa na mwelekeo, unaongea vitu visivyoeleweka.
Utapochagua tamaa, chagua pia na kaburi lako.
Baraka, hebu ngoja kidogo. Hivi kile ulichoniambia kuhusu ile mali ni kweli au ulikuwa unanidanganya?
Omari, kuna mambo huwezi kuyaamini kwa maneno.
Unayaamini kwa macho yako mwenyewe.
Basi niambie ukweli, ile mali ipo?
Ha? Ipo, na si maneno ya kubahatisha. Lakini usione watu wanatajirika ukazani kila kitu ni rahisi. Mali kubwa huwa ni kivuli chake.
Kivuli? Kivuli gani?
Kila mali ina mlango wake na kila mlango una mlinzi wake. Usiulize sana Omari. Wakati mwingine mtu akiuliza sana siri nyingi, siri nazo huanza kumuuliza na yeye.
Hivi Baraka, kwani unaficha nini?
Lakini ukifika pale usiogope utakachokiona. Wewe
Usimchukue babangu. Ukifanya hivyo, siri yako taifichua.
Wewe mtoto mdogo, unajua siri gani wewe?
Aliyekula kwa damu hawezi kujificha kwenye mwanga.
Inaonekana wewe sio mtoto wa kawaida.
Mimi nakujua, wewe si mwanadamu kamili.